Leo Halmashauri ya Jiji la Dodoma tumepokea ugeni kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Nyamagana pamoja na Ilemela, ambapo madiwani pamoja na wastahiki meya wawili pamoja na wataalamu wametembelea sehemu yetu ya Machinga Complex ambayo inaendelea kujengwa, lengo ikiwa ni kujifunza nini kimefanyika mpaka sasa. Kimsingi sisi kama Halmashauri ya Jiji la Dodoma tumewaelewesha jinsi tulivyoanza, jinsi tulivyowashirikisha wamachinga, lakini fasisi zote ambazo ziko ndani ya hili jengo na huduma zitakazotolewa, na tumewaambia jinsi tulivyowashirikisha wamachinga hatua kwa hatua. Lakini baada ya hapo pia wameuliza maswali tukaweza kuwajibu na wametoa ushauri pale ambapo tunaona umejenga tumeuchukua tutaufanyia kazi. Na kama unavyoona sasa hivi wanaendelea kutembelea site, lengo ni wachukue kitu tulichofanya Jiji la Dodoma kwa sababu kinaonekana kizuri, na wametupongeza sana sana. Kwa kuwa wametupongeza Jiji la Dodoma, wasema kwa kweli tumefanya kitu ambacho ni cha mfano sana Tanzania, na wakasema kwamba ndio maana wako mahali hapa kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo sisi kama Jiji la Dodoma tunajivunia sana sana kuwa na jengo kama hili ambao kimsingi linakusanya watu kutoka Tanzania nzima kuja kujifunza. Kwa hiyo tumewapokea vizuri sana na tunawakaribisha na sehemu nyingine waendelee kuja kujifunza kwa sababu hichi kitu ni cha mfano kwa Tanzania nzima. Asante.
Yes, kwa leo nimefika hapa swala la kuona ujenzi wa Machinga Complex katika jiji la Dodoma. Lenye nimefurahi kwanza jiji la Dodoma kuwa na ubunifu wa mradi huu. Nikiangia machinga ni moja ya sehemu ya pati ya Watanzania walio wengi katika majiji ya Dar es Salaam, Mbeya, majiji yote kwa ujumla. Nimeona eneo lina ukubwa square mita 10 point something. Ni eneo zuri, lakini tumetambulishwa na afisa biashara katika maelezo mbalimbali ya kuona jinsi gani mradi ulivyoanza na jinsi gani unategemea kukamilika kwa maslahi mapana ya Tanzania. Lakini yote hii ni naipongeza serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake na kuunga. Nasi kama jiji manispaa ya Ilemela tunaunga mkono swala hili niliona leo hapa, na madiwani wengi wote wamefurahia sana katika swala hili kwa ujumla. Mimi kama mstahiki meya nasema tumelichukua wazo hili kwa kiwango kikubwa sana, lakini
Sisi hapa tumekuja kujifunza namna Dodoma mnavyofanya mambo kuhusu wamachinga wetu hawa. Kwa kweli tumejifunza vitu vikubwa na tumeambatana na baraza zima la madiwani. Madiwani wa jiji la Mwanza wako hapa, lakini tumeambatana na wamachinga viongozi wao wenye viti wa wilaya ile ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela. Lakini kwa hali kama hii naona Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi, kwa sababu amewaona wamachinga wetu wamekuwa wakihangaika sana namna ya kufanya biashara zao zilikuwa zinawapa shida sana. Kwa hiyo ninasema tu nitoe wito kwa wamachinga waweze kuangalia miundombinu hii tunayo pale jiji la Mwanza na wilaya ya Nyamagana pia. Tunahakikisha tumefanya hii miundombinu kama mlivyofanya hapa Dodoma. Tunaamini mmefanya vitu vingi pale mliweka, yani maelekezo mliowafanyia wamachinga amekuwa ni mwarobaini wa hawa wamachinga ambao kila siku tunasema wanahangaika kutafuta mahali pa kufanyia biashara zao. Lakini sasa rais wetu Rais Samia Hassan amewafikia, amegundua kabisa kwamba matatizo yalikuwa yako wapi. Kwa hiyo ametekeleza kwa azma hii, najua tunakwenda kuondoa mwarobaini wa wamachinga hawa.